You'll have it shortly on your screen. But let's move on. Still on that disturbing story, the family of the fugitive police officer is tonight passionately appealing to her to surrender to the police. Now, the family regrets the heinous killing allegedly done by their daughter and is asking the families of the victims for forgiveness. Elvis Kosgei with that report.
Nyawa Village, Elgeyo Marakwet County, at Caroline Kangogo's home, neighbors and relatives thronged as news of her crime filtered in.
Eng kainet nebo Jesu ne Yetindenyo. Amen.
They joined the family in conducting prayers and encouraging the elderly parents. Two armed police officers kept vigil at the homestead, presumably after Kangogo was termed as armed and dangerous by the DCI. Caroline's father, Barnaba Kibor, who is a retired inspector of police, implored her daughter to turn herself in.
Ningeambia tu saa hii ajisalamishe kwa polisi sababu pia yeye ni askari ambaye anajua sheria. Ni mzuri ajitoe na apeane hiyo silaha, kama alikuwa bado ako na hiyo silaha, apeane kwa serikali na ajisalimishe kwa serikali.
Pole mtoto yangu, ulifanya mbaya kuua watu, hata ungewacha watu alafu ukuje kusema kama iko na maneno yenye iko naye, lakini pole kwa hawa watu walikuwa na wa mtoto.
The officer's mother, Leah Kangogo, was still in disbelief as the news of her daughter's killing spree spread like a bushfire.
Alikuwa mtoto yangu ya kwanza, lakini sijui kweli ni nini mpaka akafanya maneno kama hiyo. Hata nilistuka sana kabisa. Nilikuwa mtoto ila anapenda kabisa, hata napenda mimi. Sijui hata kuongea kwa hiyo maneno, nimestuka kabisa kuua watu, nimestuka ni nini. Kama ingekuwa na maneno ingekuja hata nyumbani kumwambia sisi.
Yale familia yote mbili ambaye walipoteza watoto yao, tunaambia watu pole kwa yale ilitokea, sababu sisi pia tulisikia tu kwa mshangao, ni kama vile pia wao walisikia, sisi pia tulisikia tu kupitia kwa mambo ya redio.
Kama tutauliza huyu mzee leo na mama, kama kuna msichana akikuja hapa nyumbani analetea wazazi shopping, mzazi anasikia kwamba ni kama kuna mtoto amefika, ni huyu Caroline. Akikuja hapa nyumbani sisi wote tunafurahia.
Records at Nyawa Primary School, where Kangogo went, indicated she was a well-behaved and hardworking pupil.
So according to the records yetu kama shule ya Nyawa, Karo alikuwa mtoto mzuri, lakini tuliposikia hayo mambo juzi tulishangaa, hatukujua ya kwamba ni Karo Chemutai Kangogo wa Nyawa. Tulisikia kama ni mtoto wa mbali, lakini jana tuliposikia yale yalitokea Juja tena tukashangaa.
The officer, age 34, is on the run since the death of Constable John Ongweno, whose bullet-riddled body was on Monday found inside his car at Kasarani Police Station in Nakuru, before another body identified to be of Peter Ndwiga was discovered in a pool of blood at a hotel room in Ruiru. Elvis Kosgei, KTN News, Nyawa Village, Elgeyo Marakwet County.
And of course, the police are still looking for Corporal Kangogo.